Shemeji yule ile shepu alikuwa nayo kweli ya kwenda.
Eh.
Mwanamke hatosheki nawambia.
Haya, tunafanyaje ili aweze kurudi?
Kwa kurudi Tanzania hii si wa leo. Navyowafahamu Waturuki. Wakimuona huko asalala. Kushankosa.
Haya, sawa, mimi nimekuelewa kwamba mke wangu hawezi kurudi. Basi nigaie ile pesa niliyokupa mwanzo.
Aka? Awe kuna mashaka. Ni lini kuna sikia pesa zikenda kwa nganga zirudi? Ni lini? Natongona weye. Kusinkazie macho, natongona weye. Ni lini kuna sikia ama pesa zikenda kwa nganga zirudi lini?
Ila kweli pesa zikienda kwa mganga hazirudi.
Ila kweli pesa zikienda kwa mganga hazirudi.
Kamugisha, unataka kuoa?
Sasa Bushura, yani wewe ukizungumza hivyo unakosea ujue. Ili jambo analitaka babangu mdogo yule ambaye ni mume wako wewe. Basi unadhani mimi nitapinga vipi?
Hata kama Kamugisha, tambua mimi nakupenda wewe.
Sijaona wakuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani.
Mimi nakupenda wewe.
Nikishaoa kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavificha ficha pale visigundulike.
Aha. Sasa nakwambia hivi, ukioa najiua.
Laiti kama macho yako yangekuwa yanaona ndani ya moyo wangu, ungeona vitonetone vya upendo na mahaba mazito nilokuwa nayo. Hakika jana nimefurahi sana, tena nimefurahi mno. Kitendo cha wewe kumjibu babako mdogo mbele yangu kuwa hutooa.
Wewe bwana, wewe. Hivyo unavyoona yule mganga wako ni mkweli kweli au tunapotezeana muda na kuchukuliana fedha?
Kwenye hilo mimi labda mimi niseme tu kitu kimoja Mkojani. Yule mganga kusema kweli nataka kumwamini lakini upande simwamini. Yaani anakuja anatoka, anakuja anatoka.
Sasa we katika hali ya kawaida mke wangu anaweza kwenda Uturuki wakati hana hata pasipoti, hajawahi hata kuwaza masuala ya safari huko Uturuki, anaenda kwa hela ipi?
Katika hali ya kawaida mimi mwenyewe naweza nikaamini kwa sababu kitu kimoja. Shemeji mpaka sasa hivi tukimpigia simu hatumpati. Si ndio livyo?
Ndiyo sasa hapatikani, ndio kwamba mtu asipopatikana yuko Uturuki.
Sasa mtu akiwa Uturuki huwezi ukampata kwa namba ya Tanzania.
Hivyo unavyofikiria Uturuki ni kama kwenda Morogoro kupanda hii treni mpya ya umeme, uamke asubuhi uende posta ukaipande uje kute huko Morogoro ushafika Uturuki. Uturuki kuna prosesi, kuna mambo ya visa, kuna mambo ya kubuki tiketi ya ndege. Mganga wako ni muongo, na katika hali ya kawaida hakuna mganga Mturuki Tanzania. Hela yangu mmekula na unajiingiza katika vita na mimi pasipo na sababu. Akipatikana mke wangu, hela yangu utalipa. Nimeacha 50,000 ya ramli pale.
Sasa mimi kosa langu lipi ndugu yangu au?
Kosa lako kuniletea katika waganga wa midoli. Mtu uongo uongo tu anajifanyia na jini wa Uturuki. Jini gani wa Uturuki?
Si kile alikuwa anakipiga kabisa Kituruki au?
Kwani kusema vile kazi, si ukiangalia tu filamu zao za Kituruki unachukua chukua maneno. Hiyo kusema Istanbul ndio tayari yeye katoka Uturuki. Hela yangu utalipa wewe. Hata tumalize hili hilo lingine baadaye.
Sasa wewe Mkojani.
Maneno ulioniambia aliyoyasema mganga ni uongo mtupu. Ninachojua mimi, wewe na mkeo hamna tabia ya ushirikina kabisa. Hata mimi nilivyomlea mwanangu hana tabia hizo. Sikumlea katika maadili ya kishirikina. Ukweli ni kwamba huyu mganga anatupeleka pabaya. Mimi ninachoomba, tutulie, tumtafute huyo binti, tutampata tu. Ukizingatia wewe baba yangu ni mtu wa msaada sana kwetu kwenye familia yetu. Huna baya kwetu baba yangu. Eh? Shida za usiku na mchana unatusaidia. Kuna kipi hapa kilichotokea kibaya mpaka wewe na mkeo mshindwe kufahamiana, mpaka atoroke, mpaka afanye mambo ya ajabu? Kitu gani? Mimi sijaona.
Hata mimi nimetoka kupishana huko mabarabarani, nikasema hainiingia akilini. Lakini pia muda unavyozidi kwenda moyo wangu unapatwa na wasiwasi, kwa sababu Bushura mke wangu atakuwa hayuko sehemu salama. Si kawaida yake kutoroka nyumbani na kuto kuleta mawasiliano, sio kawaida yake. Kwa ndio maana nachanganyikiwa, naumia, moyo unaniuma mama. Usione nimekaa hapa, hayapiti maji, hayapiti chakula, hakipiti kitu chochote. Na sasa kuchanganyikiwa mpaka naogopa kupita mabarabarani peke yangu, naweza nikagongwa na gari. Nikaona gari nikajua ni ice cream, nikataka kuliramba likanigonga. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu, ni heri umlilie mtu ambaye amefariki, unajua unalia siku zako 40 unakaa sawa. Lakini Bushura anachokifanya, tunalia sasa, hatujui mwisho utakuwa lini, hatujui yuko amekufa au yuko hai. Moyo unaniuma mke wangu, malaika wako wapo wananisikia, wakuletee ujumbe uko uliko mafichoni. Kama umenichoka basi uje nikupe talaka, usinifanyie hivyo Bushura. Mama, naumia, naumia mno.
Najua mwanangu, lakini haya mambo tumwachie Mungu, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kujua. Eh? Tumwachie yeye muweza, ndio kila kitu.
Amina, Rabbil alamin, Mungu tusaidie. Ah, Bushura umeniweza sasa.
Hivi naota ama niko macho? Naomba haya yanayoendelea siwe kweli. Ah, lakini sio ndoto. Ni kweli na ni kweli tupu. Bushura wangu amekufa. Tena amefia chumbani kwangu. Ah, naitoaje maiti chumbani kwangu? Naitoaje? Naitoaje? Ee Mungu, naomba ardhi ipasuke niingie.
तू मेरी सामने, मैं तेरा सामने, तेरी आंखों में घर पर चुपर।
Mwanangu, simu hii hapa, itoa hela mzee. Umeiona mzee? Simu nzuri, toa hela.
Ah, baba, uizi gani wa kizamani huo mzee? Wewe nini bana? Wewe wanakuibia wewe. Wewe unataka simu Mazrui wapo hapa chini soka usha. Hapana bwana. Mimi nanunua ugomvi huu. Hawa Mazrui wapo chini hapo China Plaza, simu bei rahisi. Mazrui, njoo na hela yako uchukue simu. Simu ni Mazrui tu China Plaza.
Kausha mzee.
Sio kausha. Alafu sasa ukifika hapo China Plaza chini hapa hapa underground. Wezi hao. Wezi hao. Jamani, simu China Plaza ni Mazrui tu. Ukifika Fika hapa chini floor underground Mazrui. Wanauza simu bei rahisi sana bure.